Afya Comedy. Kipindi cha Afya Comedy kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Parimatch. Jisajili kwa promo code 111 upate bonus hadi asilimia 125 ya dau lako la kwanza unaloweka. Kushiriki, hakikisha una umri wa zaidi ya miaka 18.
Naam, wakati muwafaka sasa. Tunafahamu kwamba ulikuwa unatusubiria kwa hamu. Bila shaka umeandaa mbavu zako. Hapa ni kucheka na kujifunza pia. Sasa katika kuendelea kuhakikisha tunakuletea kilicho bora zaidi, na pia kukukwamua kiuchumi, basi leo tupo na Parimatch. Parimatch wamekuja hapa, wanasema wanataka kugawa pesa kwa watazamaji wetu. Sasa mchongo umekaje? Fanya hivi. Ingia kwenye simu yako kama una smartphone, hizi namba za WhatsApp unazoziona hapo chini, tuma tu ujumbe, kuna linki itakuja. Ingia kwenye hiyo link, jisajili. Ukishajisajili, ukishaandika tu namba yako ya simu, ukishajisajili, chukua screenshot alafu tutumie kwenye hiyo namba. Kuna shilingi 50,000 hapa nitagawa kwa watazamaji wangu, au sio? Lakini pia ukiachana hiyo 50,000 yangu, unaweza ukabet na ukaendelea kujipigia hela zaidi. Kwa bonus ya 125%, au sio? Inaitwa Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania. Tunaendelea kupeana michongo bwana. Hiki ni kipindi pekee ambacho kinakupa elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Tuwe pamoja bwana, kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Tara! Mjomba, watazamaji wanatuangalia pale.
Kumbe watazamaji wanatuangalia tu.
Watazamaji wanatuangalia, wewe uko busy unachat na nani?
Sichati mjomba, mimi nilikuwa na beti.
Haina maana na wewe hizi hela ambazo tunataka tuwape watazamaji wetu na wewe ndio unazitaka?
Ndio na mimi nataka hii. Wewe umesema tubeti na Parimatch na mimi ndo niko na beti hapa.
Sawa, sasa si ndio lakini tupo kwenye kipindi tuwafundishe, tuwape elimu ya afya na ujumbe. Hizi hela ni za watazamaji wetu.
Lakini na mimi kuna zangu huko Parimatch lazima ni beti.
Sawa, basi kwa hiyo mchongo ndo kama hivyo hivyo, kujisajili tu, unajisajili kwa promo code ya 111.
Haya. Sawa. Mimi tayari nimeshajisajili jamani. Na wewe kama unataka kubeti, sio kama unataka jamani, beti ushinde mahela na Parimatch.
Sawa sawa.
Tena mimi jana nilibeti kama mara mbili hivi.
Sema
Nimeondoka na 50,000. Kama unataka kujiunga, umesikia? We tuma tu message kwenye hiyo namba yetu ya chini hapo, sawa, tutakutumia linki moja kwa moja na wewe utaweza kujisajili na Parimatch. Umesikia? Msiache jamani.
La mjomba, kama kawaida bwana, kwenye Afya Comedy tunakuwa tunaweka mada mezani ili tuweze kuwafundisha watazamaji wetu wapate elimu ya afya, lakini pia wacheke.
Ndio.
Sasa mjomba, siku ya leo tutaongelea yale mambo hatarishi au tabia hatarishi zinazoweza kufanya afya yako kutetereka au afya yako kuharibika.
Sio mambo hatarishi.
Mambo hatarishi ambayo yanaweza kufanya afya yako kutetereka.
Tu, kumbe afya na yenyewe kumbe inatetereka au inatetemeka.
Mjomba. Mjomba, mimi tunavyokuwa hapa ninavyotoa elimu nakwambia tuliza nini?
Tulize kichwa.
Tuliza kichwa ndo unielewe vizuri.
Maana mjomba, mimi natuliza kichwa huku nimekunja hine.
Sawa, kunja ine lakini hakikisha unaelewa. Unanielewa? Sawa. Kwa hiyo tunazungumzia nini? Emrudia.
Tunazungumzia mambo yanayohatarisha afya.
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 Afya mjomba.
Sawa.
Haya.
Sawa. Jambo la kwanza katika mambo ambayo yanahatarisha afya yako. Cha kwanza,
Ni kulala sana mjomba, kuchelewa kuamka, kutokula kwa wakati.
mjomba nisikilize mimi basi. Tuliza nini?
Mtulize kichwa mjomba.
Sawa. Jambo la kwanza ni matumizi ya vilevi au ulevi wa kupindukia.
Yo. Matumizi ya vilevi.
Matumizi ya vilevi au ulevi wa kupindukia.
Vile wewe unalewa hadi ukapinduka. Yaani kuna mtu anaweza kulewa hadi akapinduka jamani.
Sasa tunachozungumzia kupindukia sio kupinduka sema kama kupinduka na gari. Kupindukia maana yake ni kupita kiasi.
Kupita kiasi.
Kupita kiasi.
Yaani kupitiliza njia. Labda ulikuwa unaenda Kariakoo ukapitiliza hadi Magomeni. Cho.
Hiki kipindi leo hapa kitakuwa kirefu.
Hamuna mjomba, ndo maana nimekunja hine.
Sasa ndio unielewe, tuliza nini?
Nitulize kichwa mjomba.
Legeza nini?
Nilegeze kichwa.
Aya. Hayo ni matumizi ya nini? Ya vilevi. Matumizi ya vilevi kama utumiaji wa pombe kupita kiasi, utumiaji wa madawa ya kulevya, vitu vyote ambavyo ni vilevi.
Yo. Yaani vinavyokufanya mwili wako unayumba yumba. Usivitumie. Unywe tu vitu ambavyo havifanyi mwili kuyumba kama soda. Si ndio mjomba?
Mjomba.
Yo.
Mimi hapa tunazungumzia vilevi.
Si ndio hivyo?
Kuna vitu vya kutumia kama juisi, kuna maji, kuna vitu kama hivyo. Umenielewa eh? Juisi fresh unakata machungwa yako unatumia, lakini vilevi sijui mapombe makali manini ni hatari. Umenielewa mjomba eh?
Ndio. Lakini kwa nini wameyatengeneza ili yeje kuhatarisha maisha ya watu?
Sasa ni sisi ndio tunatakiwa sasa tusivitumie. Sio kwa sababu vimetengenezwa ndio tutumie, tusivitumie. Umenielewa?
Sasa kwa nini wanaviuza? Yo.
Sasa ndio vitapigwa marufuku taratibu taratibu, lakini wewe usitumie. Umenielewa?
Mimi situmiagi mimi.
Sawa. Hiyo moja.
Ndio.
Lakini pia mambo ambayo yanaweza kuhatarisha afya yako ni usipozingatia matumizi sahihi ya ulaji, matumizi sahihi ya chakula.
Na mimi ndio maana kulaga chipusi mayai, machipusi kuku huko. Mimi siwezi kula maugali wala mamchicha mimi.
Sasa hapo mjomba ndipo unapokosea. Watazamaji, sasa hapa mjomba wangu anawakilisha Watanzania ambao hawafahamu chakula bora ni chakula gani.
Yo mawe. We mjomba wewe, chakula hamna chakula bora hapa mjini kama chipusi mayai.
Sio kweli. Sio kweli, haitakiwi hivyo.
Sio kweli.
Sasa chakula bora ni chakula ambacho kinakusanya au kinajumuisha makundi yote ya vyakula. Umeshanielewa? Sasa tunapozungumzia ulaji unaofaa ni ulaji ambao ule ulaji wa kuepuka vyakula vya mafuta mengi. Kwa hiyo kila vyakula vya mafuta mengi, hiyo inahatarisha afya yako. Umenielewa?
Inahatarishaje afya yangu vyakula vya mafuta mengi mjomba?
Sawa. Sasa vyakula vya mafuta mengi unajua vinasababisha nini? Vina yale mafuta yale yanakwenda kuziba katika ile mishipa yako ya damu.
Yo.
Yanaganda, yakisha ganda inasababishia kuwa na shinikizo la damu.
Inakuwa na shinikizo la damu, yo mawe. Kwa hiyo tusikule mafuta au tusiyapake.
Umenielewa?
Mimi ndo maana leo nimepaka mafuta kidogo.
Sio mafuta ya kupaka mjomba.
Yo mawe, mimi nikajua unaongelea ya mafuta yangu ya makeup. Au na yenyewe niyapunguze.
Hapana.
Uniambie tu nisije nikahatarisha afya kangu.
Hapana, sio hapana, ni ulaji wa mafuta mengi. Lakini pia tabia nyingine hatarishi au kitendo hatarishi ni kula chakula chenye chumvi nyingi.
Ndio. Yo, chakula chenye chumvi nyingi.
Ndio.
Mimi ndo maana siwekagi chumvi. Kwa mfano mimi dada akiniambia nimkorogee uji, baada ya kuweka chumvi naweka na sukari. Au
Mjomba. Sasa huko nako nitafika. Yaani chumvi unatakiwa uweke kidogo tu. Umeshanielewa? Chumvi unaweka kidogo, usizidishe sana. Umenielewa?
hapo huko sahihi mjomba, hata kwenye chumvi hapo mimi mwenyewe sipendagi chumvi.
Sawa. Lakini pia tunapozungumzia chumvi, kuna wengine watasema kwa nini sukari haijazungumziwa?
Ndio.
Pia hatutakiwi kula chakula chenye sukari nyingi au matumizi ya sukari kupindukia.
Lakini mimi na swali moja. Unajua leo mimi nimetuliza dishi kabisa, nimetuliza kichwa changu. Sawa.
Nimeona.
Hivi kwa nini wewe mtu unawezaje ukazuia kitu kisitumike wakati umekitengeneza na kinauzwa?
Ndio.
Ukienda dukani, ukienda huko unavikuta.
Mjomba, sasa kama vitu vipo tusivitumie tu kwa sababu vipo, tunatakiwa tujali afya zetu kwa kufata maelekezo ya wataalamu wa afya.
Yo, ni kweli huko sahihi jamani, watazamaji.
Umenielewa eh?
Mfuate maelekezo, msitumie machumvi mengi, msile masukari mengi, lakini pia msisahau kubeti na Parimatch.
Yeah.
Yo.
Sawa, basi mjomba ameshasema usisahau kubeti na Parimatch.
Ndio.
Hapa unapata ujumbe lakini pia tunakupa na fursa ya kupiga hela.
Ni kweli.
Sasa twende tukapate tangazo kwanza, alafu tukitoka tunarudi kuja kuendelea.
Ngoja na mimi niendelee kubeti faster faster hapo ili nikale aka kamupunga aka kaliopo.
Sawa sawa.
Promo code ni moja moja.
Promo code 111.
Haya.
Unajua kwa nini wakali wote wa mkeka wako Parimatch? Cash out, hakuna kuchana mkeka. Malipo ya haraka zaidi, odds za kibabe, option kibao, huduma kwa wateja masaa 24. Unangoja nini kujumuika na mabingwa wenzako? Bila kusahau, sekunde 20 zinatosha kuosha mikono yako. Parimatch, jisajili kwa promo code 111 upate bonus hadi asilimia 125 ya dau lako la kwanza unaloweka.
Umeona sasa? Hivyo ndio jinsi sasa ya kupiga hela. Hayo ni maelekezo kutoka kwa mdhamini wetu Parimatch.
Ni kweli. Ni kweli. Mimi nadhani watazamaji wameelewa.
Wameelewa kabisa.
Wameelewa vizuri sana.
Na jinsi ya kujiunga sasa, wengine unajua wanaweza wakawa wanajiuliza wanajiungaje. Tuma message kwenye namba yetu hapa chini, alafu nitakupa link.
Ndio.
Ingia kwenye ile link, jisajili. Ukishajisajili pia unaweza ukaanza kufanya ubashiri wako ili uweze kupiga hela.
Yote na yote wasisahau kututumia zile screenshot wakishabeti.
Yaani ukishabeti tu tuma screenshot hapo.
Ndio.
Sawa.
Sasa mjomba, tunaendelea.
Ndiyo mjomba, tuendelee.
Sisi tunaendelea mada ya leo bwana, tunazungumzia zile tabia hatarishi ambazo ukizifanya zinaweza zikakufanya afya yako kutetereka.
Mimi nimeisha zikalili.
Umezikalili
Hamna kunywa pombe nyingi, kula sukari nyingi na sukari nyingi.
eh? Matumizi ya vilevi. Sawa. Sasa hapo katika pombe sisi tunasema vilevi kiujumla, kwa sababu sio pombe peke yake.
Avilevi. Kumbe sawa.
Sawa, sasa tunaendelea mbele. Pia unatakiwa kuepuka matumizi ya tumbaku au bidhaa zitokanazo na tumbaku.
Yo, tumbaku. Mjomba. Sasa mimi naibukaje tumbaku?
Ndio hivyo.
Mimi hata sijui hiyo tumbaku yenyewe.
Sawa, sasa matumizi ya tumbaku najua inakuwaje. Huenda wewe ukawa hautumii, lakini pia ukapata madhara kutokana na yule mtu ambaye anatumia yuko pembeni yako.
Yo. Yo mawe, kwa hiyo nyewe ni mechi moja.
Yani tena wewe ndo unaathirika zaidi kuzidi yule ambaye anayevuta na zile tumbaku unazisikia.
Yo. Wewe. Kwa hiyo akiwa anavuta na mimi ule moshi unaniingilia.
Wewe si unakuwa unaingiza moja kwa moja kwenye mapafu.
Yo, kwa hiyo tukae mbali.
Tukae mbali inavyotakiwa. Kwa hiyo unatakiwa kuepuka matumizi ya tumbaku na bidhaa zote zitokanazo na tumbaku. Unajua kuna bidhaa ambazo zitokanazo na tumbaku mjomba?
Kama zipi mjomba?
Kuna sigara, kuna mashisha, kuna kiko na ambayo ndio hizo zinaitwa electronic cigarettes.
Sigara. Yo. Yo, nayo masisa ndo town, habari ya town.
Unamkuta mtu anavuta ile afu anasimama pale juu afu anaanza kupulizia hivi. Inakuwa sio vizuri.
Yo mawe, alafu wanajirekodi wanatupositia.
Si unaona ni tatizo bwana.
Mnatufundisha tabia mbaya kama mimi ambaye situmiagi tu.
Sawa. Kwa hiyo sasa mjomba, Mahona nao wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuendeleza kutupa ujumbe.
Ndio. Yo mawe mahona. Wale wale watu wangu.
Mahona hao wale wale watu wako unaowapenda wale, kwa sababu ya gitari ile.
Mimi nawapenda sana mahona kwa sababu ndio sio gitaa tu, wanapiga gitaa huku wakitoa na ujumbe mzuri.
Kabisa yani.
Unaelewa kale ka ujumbe, huku wakituchekesha na kutuchekesha.
Naelewa. Wakituchekesha.
Yo
Alafu tukirudi sasa wewe unatupa burudani yako.
yangu we, mimi nitaachaje? Si unajua mimi ndio yangu, lazima watazamaji wa enjoy.
Sawa sawa. Sasa twende tukawaangalie Mahona Old School Crew watupe ujumbe, alafu tukirudi sasa tutapata burudani kutoka kwa mjomba.
Ndio mjiandae jamani, na mimi hapa ngoja nimalizie kubeti kidogo.
Sawa sawa. Twende tukawaangalie Mahona.
Mambo 4. Mambo yanayohatarisha afya.
Yeah.
Mambo, mambo, mambo
Mambo yanayohatarisha afya.
yanayohatarisha afya.
Yeah.
Yo, yo, yo. Haya ndiyo mambo yanayohatarisha afya yako.
Mm.
La kwanza ama nambari 1, kutumia dawa bila ushauri wa daktari ni hatari sana.
Mm. Mm. Yaani wewe unajifanya una PhD ya kubashiri magonjwa.
Unagadambija tu vidonge.
Umeuma kakicha kidogo, hii malaria hii. Katumbo kamalia choo, una njaa zako, nitakuwa na hara. Sijui umefanyaje fanyaje, kajoto kidogo tu kametokea hali ya hewa.
Una malaria.
Oh.
Tabia zako umemwambukiza hadi mtoto. Katoto kakipama tu kidogo, dawa.
Kakipamba.
Ni kitu.
Mambo, mambo,
Mambo, oh, yeah.
yanayohatarisha afya.
Oh.
Mambo yanayo mambo,
Mambo
yanayohatarisha afya. Jambo la pili, tabia ya kujitenga unapokuwa na stresi.
Mm. Sema chongo.
Wewe unaenda kukaa, una stress, unaenda kukaa juu gorofani eti upate upepo.
Gorofani kweli kuna bichi, uende na marafiki, wewe unaenda juu gorofani kwenye upepo,
Unategemea nini? Chini utapaona karibu, ujaribu
Karibu.
unaweza ukajaribu kukanyaga.
kupeperuka.
Wewe unataka ucheze mpira gorofani.
Chezea stress wewe.
Au unajifanya oh, nivuke barabara.
Uvuke barabara una stress. Tafuta wataalamu
Mm.
Kaa na wenzako.
waongee na wewe,
Mm.
Ndio.
watu
Mm.
wa saikolojia.
Mm.
Semeni hiyo.
Psychology.
Psychology.
Yes, my psychological child.
Yeah. Yeah.
Watengeneze hiyo.
Hiyo medula bulanga tu.
Warekebishe afya yako ya akili.
Yeah.
Lakini pia kutozingatia usafi ni tatizo kubwa.
Aha, watu wanapiga siku 5 hawajaoga.
Sana.
Hujaoga, hujajitakasa,
Eh.
Tu box au tufui.
ufui tu box, utapata vitu
Mwezi boxer haibadilishwi.
zote za ndani zinatakiwa kutengenezwa vizuri, kwa sababu kuna magonjwa kama ya fangasi,
Si ndio?
Si ndio?
eh?
Na joto la daa jamani.
Unakula chakula haujanawa, uje upate magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya kuhara na kadhalika.
Si ndio?
Fanya usafi.
Hakika.
Lakini pia kuendekeza tabia bwete.
Tabu bwete ni nini kaka?
Tabia bwete ni zile tabia za kizembezembe za unyoronyoro.
Yani kumyantalala, yani kumyantalala we baba unakuta yani wewe yani hole hole yani uko tu yani ovyo.
Yaani hata push up huwezi kupiga.
Baba hawezi hata kupiga push up 5. Faza huyo push up hawezi.
Hata kamende tu kakipiga baba kakipita kuko juu ya stuli faza.
Unajificha. Alafu kuna kale katabia ka kumendia lift.
Eti wewe gorofa ni moja, unapanda gorofa ya pili au ya kwanza.
Au ya kwanza.
Kweli unapanda lifti.
Lift. Eti jamani, kweli.
Onyesha wanamke wako na wanaume wako kwa kupanda lifti. Tembea kwenye lifti, ni mazoezi.
Kwenye ngazi.
Ese, po kwanza. Question in interaction.
Atembea kwenye lift.
Hapana. Kwenye ngazi.
Si ndio?
Alafu upo nyumbani umekaa umenyoosha tu miguu. Hakikisha unafanya hata unatengeneza hata nani bustani.
Kabustani, kaide ni kadogo nyumbani kwako.
Fanya mazoezi.
Alafu kuna ile tabia ya kufakamia vyakula yenye mafuta mafuta sana.
Unakula tu.
Yaani
Msibweteke bwana.
hey.
Mambo
Poa,
mambo
Mambo
nayo
yanayohatarisha afya.
zingatia haya ili afya yako iwe bora.
Mambo
Mambo
yanayohatarisha afya.
Yanayohatarisha afya.
Hayo ndio mambo ambayo yanahatarisha afya yako. Usipokuwa makini, afya yako inafyatalala. Alafu sasa tunajali afya yako sana, lakini
Unalamba.
Lazima tukupe mchongo, si ndio?
tumekuletea mchongo
Si ndio?
Parimachi, ndio mchongo wetu wa leo.
Si ndio? Oh yeah.
Tunajali afya yako, tunajali na mfuko.
Wako.
Wako.
Nenda kabeti kwa promo code 111
Moja moja moja. Beti mpaka useme po. Uhakika.
unapata. Beti zingine una beti upate, ila hii unapata.
Si ndio? Uhakika ni ukibeti shwa shwa imeingia.
Inaingia. Hata mimi mjombako Angojo, mimi kaka yake na mama yako niko hapa, sikudanganyi. Hii ni yenyewe hii.
Ndio maana tuko hapa kuibia siri.
Ndio.
Tumebeti mara ya kwanza na tunamaliza kipindi tunabeti tena.
Ndio.
Uhakika. Unasikia kuna kajambo fulani eti na katoto kana miaka 12 kanataka kubeti.
Ni utovu wa nidhamu,
Si ndio?
Hela za wakubwa hizo.
ila za wakubwa.
Yaani kama unaona kama vipi mshawishi kaka yako
Wewe mtoto hazikuhusu.
Subiri baba zako tubeti kulipia ada.
tubeti, msubiri mjomba Jo abeti.
Mwisho miaka 18 na kuendelea.
Miaka 18 na kuendelea ndio unabeti.
Huko chini wewe tulia tukupe hela.
Kula kwa macho.
Wewe kama miaka ya chini unataka kubeti, bado akili yako bado.
Bado hujajitegemea wewe, bado hujajitegemea.
Kwa nini ubeti? Kwa nini ubeti ukiwa hujafikisha miaka 18?
Acha tukusaidie sisi wakubwa yako.
Takulisha, takulipia ada.
Si ndio?
Si ndio?
Asante.
Beti na Parimatch.
Oya, tuondoke tukabeti.
Mapema tu.
Ndio. Tukabeti.
Hongera. Kina Maona hao bwana.
Kwa kweli wako vizuri. Mimi nadhani hata watazamaji wenyewe wamewaelewa.
Wako vizuri, si unawaona? Watazamaji wenyewe wamewaelewa bwana.
Ako ka ujumbe. Kwanza mimi nimependa ka ujumbe walikokaimba humo.
Wana kaujumbe kazuri sana. Alafu usimuona alisema ile kwenye kujitenga watu wanajinyonga. Mjomba, unapenda kukaa peke yako kuna muda?
Yo, amuona.
Hutakiwi kukaa peke yako.
Sijakaa peke yangu.
Hiyo ni tabia hatarishi. Unavyokaa peke yako unaweza ukajikuta umejinyonga.
Yo, kweli, lakini mi hata sijawahi hivyo kuwaza kujinyonga.
Hiyo ni moja. Usifanye hivyo mjomba, umeshanielewa?
Mimi nikikaaga peke yangu najua nawaza nini? Nawaza kubeti tu na pali machi tu.
Safi kabisa. Sawa sawa mjomba. Sasa mjomba, tunafanyaje sasa? Hem, twende ukatupe burudani yako. Ulisema unataka kutupa burudani.
Yo, ndio, mi lazima nitoe burudani. Si unajua mi ni kiwanda cha burudani mjomba.
Tunakujua.
Kiuno hakina mfupa mtoto. Mtoto nimeumbika.
Tunakujua. We!
Hebu subiria kidogo.
Ndio mjomba.
Juzi nilikwambia umu tupate mchumba, nilipata mchumba kweli.
Mchumba wachumba walitokea wengi, lakini pia sasa hivi mchumba atakayekutaka aingie ajisajili na Parimatch, alafu atutumie screenshot, alafu huyo mchumba utamkubalia.
Sasa kwanza huyo lazima nimkubali, sikabeti na pali macho. Mimi nitakataaje mchumba mwenye mahela?
Lazima bwana afanye unachokitaka.
Ndio jamani, burudani yangu inakuja. Sawa.
Sawa sawa.
Kula chuma hicho. Kula chuma kutoka kwangu mwenyewe. Ndio mjomba.
Sasa twende tukapate burudani kutoka kwa mjomba.
Ndio ni kweli mjomba, na leo natoa burudani huku na beti.
Sawa sawa.
Huwezi kunizuia.
Kula chuma hicho.
We Mushizo utawaua. Vinanda Classic. Achunchwe wote huku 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 ukuta wo hapo hapo geukie, shika ukuta, nyumbu nyumbu nyumbulikapo, zungusha kiuno dada, shika ukuta taratibu tibu, utaniangusha eh. Geuka basi, cheza, shika ukuta. Dada, hiyo staili gani inaitwaje? Mbona umeganda ukutani, ndo nini hivyo? Jamani, hiyo staili gani inaitwaje? Kwani mwalimu wako nani? Maana so kwa staili hii dada. Sasa miuno feni zima feni, punguza spidi. Kiuno gani cherehani, una makusudi, unakata mbele na nyuma, mixa unarudi hapo hapo, shika ukuta, watingishie bodi bodi, na kushikilia leo, sikuache utajuta, na kupinda pinda, hebu geuka hapo, shikilia ukuta, he, takupepelea jasho likikutoka, nitakulambalamba, hiyo kazi yangu niache, utakauka. Dada, mzigo huo, mzigo huo, mzigo huo umenitwika so type yangu mzigo huo, we dada, mzigo huo, mzigo huo, mzigo huo, mbona mzito sana, una nini ndani? Mzigo huo limefunga shika fungu fungu kama mafungu ya nyanya, udada na bonge la zigo, bonge bonge tukunyema, nalipakia mkongo kongo.
Mjomba.
Choma kwa kweli hiyo ni tai chi.
Aisee mjomba, leo umetuonesha hii style inaitwa Tai Chi.
Kulareki mimi noma. Sio style tu, hata nyimbo yenyewe inaitwa tai chi hiyo.
Safi sana.
Wewe umeniona mjomba, mastaili yangu haya ya tai chi tu.
Safi kabisa. Nimekuelewa.
Kama napigana vile.
Nimekuelewa na bila shaka watazamaji wetu nao pia wametuelewa bwana.
Watakuwa wameenjoy sana.
Wameenjoy sana. Sasa mjomba bwana, hii ni burudani ambayo tumewapa watazamaji wetu kwa sababu hapa ni kujifunza elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na maburudani.
Ndio mjomba. Ni kweli.
Si ndio mjomba?
Ndio.
Leo tulikuwa tunazungumzia mambo hatarishi ambayo ukiyafanya yanaweza yakahatarisha afya yako.
Ndio. Ndio.
Na ndio tulizungumzia matumizi ya vilevi kupindukia.
Ngoja mimi niataje.
Yataje mjomba.
Vilevi kupandukia na nili nini ile ulisema? Kule vilevi vingi. Vilevi vingi. Chona mimi sijasahau kurareki.
Matumizi ya vilevi kupindukia.
Matumizi ya vilevi kupundukia, matumizi ya sukari kupundukia, matumizi ya chumvi kupundukia na matumizi ya tumbaku kupindukia.
Ndio. Ndio. Hapo mjomba sasa umenielewa sasa. Na pia hata watazamaji wetu pia wametuelewa. Tunatakiwa tuzingatie hivi vitu ili tuendelee kuwa na afya bora na imara. Si ndio mjomba?
Na pia tuishi maisha marefu.
Tuishi maisha marefu.
Unajua mjomba, watu hawajui tu.
Ndio.
Ukilinda afya yako vizuri, ukala vyakula vizuri, usilewe mapombe mengi, mbona unaishi maisha marefu?
Ndio. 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 Marefu kabisa mjomba.
Unajua kwa nini siku hizi watu wanakufa? Mara masigara, mara mapombe, mara sijui mafuta, mara mtu unakuta unajaa presha, mwili unapasuka na nili moyo, unakufa mapema.
Kabisa mjomba.
Ishi maisha hata miaka 100 huko kwa kulinda afya yako, na ikibidi mjomba wafanye mazoezi.
Ndio.
Lakini katika kufanya mazoezi mjomba, wasisahau kubeti na pali machi.
Na Parimatch kwa promo code ya ngapi?
1 1 1.
Twende tukaangalie ujumbe kwanza. Twende tukapate tangazo, alafu tunarudi.
Angalieni, angalieni. Tu mtu ndo upi?
Odi mganga.
Hodi hodi.
Karibuni sana.
Jogope. Hembe dogo kuliona. Medo. Kapale kapale. Kuliona hembe dogo kuliona.
Taspota mganga.
Transporter? Hebu ongea Kiswahili mama. Transporter ni nini?
Yo.
Ehe. Shida zenu nazifahamu, msiongee chochote. Nyinyi hampate usingizi.
Ndio, kweli.
Ni kweli kabisa. Mimi jana siku nzima sijalala.
Kweli.
Mnakula maharage kila siku.
Ndio.
Kweli.
Hampati pesa.
Ah! Chu.
Hapo kwenye pesa sasa, hapo ndo sio kweli hapo.
Ametupiga hapa. Mimi mwenyewe hapa nimetoka kuingiza mpunga.
Mnabisha mizimu. Ha, nyinyi maisha hivi kwa magumu, pesa mmepata wapi?
Ela nimepata wapi?
Eh?
Mganga wewe unaijua pale machi wewe?
Pale machi.
Ndio.
Hebu nielekeze. Mimi sielewi.
Oho, mganga weka beti na pale machi utapata hela kama mimi. Ni simple tu. Sawa. Unaweza ukapitia pale kwenye Instagram yangu, ukabonyeza ile linki ikakupeleka moja kwa moja kujisajili.
Ndio.
Sawa.
Sawa sawa.
Na promo code ni 111. Tena ukitumia promo code yangu unapata bonus.
Ndio.
Choma kulariki nimeingiza mpunga mwingine.
Tena tena.
Kulariki hapo.
Promo code ngapi ngapi?
111.
111.
1 1 1.
1 1 1. Wewe, promo code 111.
Mjomba.
Choma mawe hatari sana. Hivi mjomba kale katoto kalisemaje pale mwisho?
Pale mwisho. Unajua kile katoto ni katoto kamganga eh? Alafu kaliposikia promo code ni 111 kakasema Mungu wangu.
Hata kwa nini kao kenye kazeo Mungu wangu?
Pale machi ni balaa.
Ah, hatari sana.
Paka mtoto wa mganga mwenyewe kamsahau baba yake sasa Mungu wangu.
Sio babake tu, mpaka mganga mwenyewe kasahau matunguli yake.
Hatari sana. Huyo mjomba bwana, sisi mpaka kufika hapa hatuna la ziada.
Kwa kweli kabisa.
Lakini tunachowakumbusha wananchi ni kwamba wawe wana utaratibu wa kwenda kucheki afya zao mara kwa mara.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Jamani, msisahau kucheki. Kuna wale wanaoogopa, unajua ni kweli.
Kabisa. Wasiogope. Hawatakiwi kuogopa kabisa.
Usiogope, hiyo ni afya yako mwenyewe, sio ya mtu mwingine.
Ya, hiyo ni afya yako, jijali, penda afya yako.
Ni kweli.
Mpaka sasa hatuna la ziada bwana mjomba.
Tuna la ziada, tunawashukuru sana watazamaji kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi.
Watume screenshot zao pia.
Sawa. Lakini pia tunawashukuru wadhamini wetu Parimatch kwa kutuwezesha jamani kuwa na nyie kwenye hichi kipindi, lakini pia msisahau kubeti, na mkisha beti sasa, mtume tu screenshot au mtutumie message, sisi tutawatumia link moja kwa moja itakupeleka kwenye usajili.
Ndio. Ndio.
Ukishamaliza kujisajili pale, tuma screenshot yako, si ndio mjomba?
Ndio, watume screenshot yao sisi.
Na sisi kama sisi ili tuchague wa kuwawezesha.
Wa kuwawezesha.
Kwa sababu na sisi tuna zawadi, si ndio?
Na sisi tuna zawadi zetu.
Mimi sina la ziada, asanteni sana jamani.
Ndio. Asante watazamaji, asante pia TVE Tanzania, na wao ndio wametusababisha mpaka leo Waswahili wenzetu wanatuangalia kule.
Ni kweli.
Pia simu ni nyingi, message ni nyingi. Jamani, asanteni sana kwa upendo.
Mwakora, mwakora muno. Yo.
Bye bye. Mpaka wiki ijayo.
Mimi mjomba nimeondoka kwa unyonge lakini
Kweli, sasa wiki ijayo tukirudi ndio tutawatajia sasa wale washindi wale.
kweli. Labda na huyu anayeangalia sasa hivi anaweza akawa mshindi.
Hata wewe unayeangalia unaweza ukawa mshindi.
Kwa hiyo wewe beti.
Ingia, fanya ubashiri wako na Parimatch.
Promo code 111.
1 1 1.
Kula chuma hicho cha Parimatch kulale.
Bye bye.
Kipindi cha Afya Comedy kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Parimatch. Jisajili kwa promo code 111 upate bonus hadi asilimia 125 ya dau lako la kwanza unaloweka. Kushiriki, hakikisha una umri wa zaidi ya miaka 18.